Barikiwa sana. Fundi wako kanisani ni nani? Foreman ni nani? Overseer. Alafu supervisor ni nani? Eh? Bishop wetu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swali tu ni moja. Kwa hawa watu, mtu wa mkono, foreman na supervisor, nani anafanya kazi kubwa? Alafu eh? Mtu wa mkono. Na asante, mtu wa mkono anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na nani anapata mshahara kubwa? Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ufunuo. Si tuseme amen. Eh? Tumekubaliana mtu mwenye anafanya kazi mingi ni mtu, alafu anafuatwa na fundi, si ndio? Alafu anafuatwa na foreman, alafu anafuatwa na supervisor. Hata supervisor anaweza tembea tu hapo, hata asikuse kitu, akiona imelemaa anaita foreman hapo, nenda angalia anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini? Kanisani ni watu gani ambao wako na majukumu? Washirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Washirika ndio wanafanya kazi mingi na mshahara ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kuwa mtu wa mkono ndio fundi akupea kazi, upende pesa yake kidogo ambayo ile unapewa hiyo. Lakini ukitaka ya fundi atakwambia wewe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale watu ambao wanafanya kazi sana, na nataka nikuambie utafanya sana wewe, ndio nyumba ifanye nini? Isimame ikamilike. Huyu atakuwa anauliza Moses, huko namna gani? Anauliza rafiki yangu huyu, huko namna gani? Hosea, makanisa inaendelea namna gani? Hao nao wanapeana ripoti. Hao Hosea anasema wacha niulize Moses, wacha niulize Vitalis. Eh? Si tuseme amen. Na kazi ya Mungu inafanya nini? Inaendelea. Kwa hivyo wewe ni mawe yaliyo umejengwa utoe dhabihu ambazo zinampendeza nani? Mungu.